Serikali ya Rais Samia imefanya mambo mengi sana. Hapa ndani ya mwaka huu wa fedha 2021 2022 tulipata fedha kwenye halmashauri moja ya wilaya ya Babati ya kujenga madarasa jumla karibu 110. Kuna madarasa 89 kwa ajili ya mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19, lakini kuna madarasa 18 kutoka fedha kutoka serikali kuu, lakini kuna madarasa mengine zaidi ya 10 ambayo halmashauri wanayajenga kupitia mapato yao ya ndani. Kifupi, mwaka huu wa masomo 2022, Mheshimiwa Mlezi, sisi tulilala usingizi tukisubiri kupanga wanafunzi waingie darasani. Uongo kweli? Kwenye afya hapa tuna shilingi zaidi ya bilioni 2. Kuna hospitali ya wilaya inajengwa, barabara ya kwenda Arusha kwenye kata ya Mwada. Lakini hivi tunavyozungumza kwenye halmashauri hii kuna vituo vitatu vya afya vinajengwa, viwili fedha za tozo, kimoja mapato ya ndani ya halmashauri. Zahanati ziko za kutosha, kazi inaendelea. Barabara, tuna barabara ya lami kilomita 2 tunajenga pale. Mheshimiwa Rais ameongeza fedha kutoka bajeti ya kawaida ya TARURA, lakini ameongeza fedha kwenye kila jimbo. Kwa hiyo kwenye jimbo la Babati mjini tuna kilomita 2 za lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Mlezi, wakati unamshukuru Mungu na kumshukuru Rais jana, ulivyoona mji wa mkoa wa Manyara na Babati pamebadilika, ukija baada ya miezi miwili mitatu tutakupeleka ukaanze kuona namna ambavyo lami zimeanza kuongezeka kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameongeza baada ya maamuzi yake ya kuongeza fedha kwenye bajeti ya TARURA kupeleka kwenye kila jimbo. Wilaya ya Babati vijijini ilikuwa haina lami kabisa kabisa, lakini kupitia mwaka huu wa fedha, fedha zilizoongezwa kwenye TARURA na ridhaa ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, kwa mara ya kwanza Babati vijijini watapata lami kwenye barabara zao za ndani. Mheshimiwa Mlezi, yaliyofanyika ni mengi. Kwenye maji ndio usiseme. Sasa hivi tuko 74%, tuko asilimia 74 ya upatikanaji wa maji vijijini. Tuna miradi. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Mlezi, sisi huku hakuna cha kupoteza muda. Tumeshapewa kazi ya kufanya, fedha ziko nyingi za kutosha. Ni kazi yetu kuhakikisha kila shilingi inayoletwa na Mheshimiwa Rais inakwenda kwenye eneo linalokusudiwa. Huu ndio uhalisia, kwa sababu miradi hii wamefanya wenyewe wananchi, wanaifahamu vizuri kuliko mtu mwingine yoyote.
Mafanikio haya ambayo leo mkuu wa shule ametueleza, naamini kwamba yamepatikana kutokana na ushirikiano mzuri baina ya serikali, wazazi pamoja na wadau wa maendeleo. Wananchi hawa wanataka kuona maendeleo. Wananchi hawa wanataka kuona kwamba kile ambacho tumewaahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kinatekelezwa kwa kiwango ambacho tuliwaambia kwamba mpaka tunakwenda 2025 changamoto hizi tutakuwa tumezimaliza kwa kiwango kikubwa. Nimpongeze kwa dhati kabisa mkuu wa wilaya hii pamoja na timu yake. Wanafanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba miradi yote ina ubora na ina viwango vinavyohitajika. Lakini kipekee wanafanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba fedha inayoletwa na Rais Samia Suluhu Hassan, fedha hiyo haifanyiwi ubadhirifu kwa namna yoyote. Kama kuna watu wanafikiria kwamba serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan eti ndio mlango wa upigaji, nataka niwaambie kwamba hayo ni mawazo potofu na ni mawazo dhaifu mno, kwa sababu rais ameteua wasaidizi. Wasaidizi hawa, moja ya jukumu lao la msingi ni kuhakikisha kwamba wanaishi na kufanyia kazi maono na dira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Tumetembelea tangia jana, tumeona namna ambavyo uwekezaji kwenye sekta hii ya elimu unafanyika, lakini kwenye huduma nyingine za kijamii Mheshimiwa mbunge unafanya kazi nzuri sana. Endelea, na sisi tunakuunga mkono na tutaendelea kukuunga mkono ili kutimiza azma na malengo ambayo tumejiwekea.